Jitihada za Bodi ya Utalii Tanzania TTB za kuvitangaza vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana ndani ya taifa la Tanzania zimeendelea kuzaa matunda, ambapo tunashuhudia jopo la wageni kutoka Jamhuri ya Czech wanafika hapa katika shughuli za utalii. Waswahili walisema nyota njema huonekana asubuhi. Usemi huu umejidhihirisha wazi wazi baada ya Bodi ya Utalii nchini TTB kupokea jopo la wageni kutoka Jamhuri ya nchi ya Czech, ambapo baadhi yao tayari wameonyesha nia ya kuwekeza katika miradi ya uhifadhi, shabaha ikiwa ni kulinda na kutunza baadhi ya maliasili zilizopo hapa nchini, hasa wanyamapori.
We run several conservation programs all over the world, and we see the opportunities here not only to raise awareness of the European citizens to see the beauty of the wildlife, but also the necessity to protect it. So we are here now to combine how to promote Tanzania, Tanzania's wildlife, how to put all this together to make the most success possible for the wildlife and for tourists who come to Tanzania to see your country's beauties.
Came to Tanzania with our group. There is a director of Brno Zoo. They come in to make the project for saving animals. And this is my colleague Babu. And we're gonna do some, we're looking for the investments and import, export, and also we are preparing Tanzania Festival in Czech Republic for 3 months in this summer. So that will be good opportunity also to let people know that Tanzania can offer basically a lot of national parks.
Akizungumzia ugeni huo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, afisa masoko TTB Arusha Eugene Simon amesema kwa sasa kazi ya kutangaza vivutio vya utalii nje ya mipaka ya Tanzania itaenda sambamba na kuwashawishi wawekezaji kuwekeza katika miradi ya uhifadhi wa maliasili.
Kama ulivyosikia hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, alisema kwamba lengo letu sasa ni kufikia watalii milioni 5. Sasa sisi kama bodi, juhudi tulizoanza nazo ni kama hizi. Tunaleta watalii, watalii hao wanawekeza, lakini pia tunaenda sasa kwenda kuitangaza nchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema tuanze kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama bodi ya utalii tunahakikisha kwamba tunawekeza, tunaleta wawekezaji kwa kupitia nafasi yetu hii ya kutangaza utalii.
Pamoja na shughuli za kiutalii wakiwa katika ardhi ya Tanzania, wageni hawa wameahidi kushughulika na miradi ya uhifadhi katika maeneo mbalimbali ya kiutalii ndani ya nchi ya Tanzania. Kutoka hapa katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.